Shirika la Little Angels Network ambalo linahusika na kutafutia watoto makao na ambalo lilihusishwa na visa vya watoto watatu tulioangazia katika makala maalum hapo jana, sasa linakanusha tuhuma hizo. Shirika hilo limeyataja makala hayo kama yaliyosheheni uongo, mkinzano na hisia zilizoigizwa kama kwenye sinema. Shirika hilo linadai taarifa hiyo iliegemea upande mmoja na kupuuza kilio cha watoto hao. Aidha, limedai kwamba mwanamke aliyeangaziwa aliwatelekeza watoto wake wawili bila kuwashughulikia, kuwatafuta, na kuwa taarifa ya Citizen Nipashe haikuangazia dhiki na masaibu ya watoto aliwatelekeza na kuwaachia kifo. Shirika hilo linasema kwamba limeegemea uamuzi wa mahakama uliowaruhusu kuendelea na mikakati ya kuwatafutia makao watoto baada ya mahakama kubaini kwamba mama na nyanya yao walikuwa wamewatelekeza. Little Angels inasema kwamba hakuna ushahidi wowote kwamba wamehusika na ulanguzi wa watoto, na iwapo hali ni hivyo, si ukweli, basi serikali ingekuwa imechukua hatua. Na si hayo tu, shirika hilo linasema kwamba halitakomesha juhudi za kuwapatanisha watoto waliopotea na jamaa zao na wala kuwatafutia familia mbadala wale ambao wametelekezwa na jamaa zao wakiwa hawapatikani. Limesema kwamba taarifa hiyo inaonekana kusukumwa na shirika la watoto ili kuhakikisha limesalia peke yake katika sekta hiyo. Na kumalizia, shirika hilo linasema kwamba halitakosa usingizi kwa sababu ya vita visivyokuwa na msingi.